Karibu tena katika Siasa za Kanda, sehemu ya pili na ya mwisho. Tunajadili swala zima la uchaguzi na wanahabari. Tunaye Victor Bwire, hali kadhalika tunaye ndugu Brian Obuya hapa Nairobi katika studio za Mombasa Road. Tunaye Zubeda Koome katika mtandao wa Zoom, hali kadhalika tunaye Wandera, huyu mwanahabari wa VOA pale katikati ya jiji. Hapa kuna SMS, kuna bwana anasema shida huwa sio sera, shida ni commitment ya kumjali Wanjiku. Kwa hivyo kuweka focus kwa sera tusaidii sana wa Kenya kama wanahabari. Alafu mwingine amesema siku wanasiasa wataacha kumiliki vyombo vya habari nchini ndipo tutakapoanza kupata usawa na ukweli juu ya masuala muhimu ya nchi yakiwemo matokeo ya uchaguzi. Huyu ni Rungu kutoka Mombasa. Hilo Victor utalijibu baadaye. Sitaruhusu hawa ambao bado wamo ndani ndani ya vyombo vya habari. Zubeda, wewe unasemaje kuhusu hili swala ambalo Victor alikuwa ameangazia kwamba pia tuwape hamasa wale wanahabari ambao wako kule nyanjani, tusiwasahau sana katika matukio makubwa, kwamba wewe usikimbie sana utoke hapa uende Eldoret, na Elvis amekuwa kwa siku nyingi na pengine ametangamana na Gavana Mandago kwa siku nyingi sana. Unasemaje?
Nakubaliana naye, lakini ningependa kumweleza unajua kipindi cha siasa kila mmoja anataka ku stand out. Kunakuwa na ushindani mkubwa, japo kuna vipindi ambapo huwa tunashirikiana kama vyombo vya habari, nyakati ambapo labda tuko na hizi debate kubwa kubwa, tunashirikiana na kuangazia taarifa hizo kwa pamoja, lakini kule nyanjani ni lazima utume jeshi ambalo litaenda kupiga jeki, sio kwenda kuwadunisha au kwenda ku take over nafasi yao. Ni ile tu unataka utume jeshi kila sehemu kwenda kupiga jeki zile coverage ambazo tunafanya katika maeneo ya mashinani. Kwa hivyo sio sana eti Zubeda akitumwa Eldoret anaenda kumnyima nafasi Elvis. Siwezi, kwa sababu yeye ndiye anajua kila pembe ya kaunti za Rift Valley. Kwa hivyo pale naenda tu kushirikiana naye na kupiga jeki ile campaign ama ile coverage ambayo anafanya, na ndio mara nyingi huwa tunafanya. Unaangazia mahali fulani, ni region kubwa sana, unaona kwamba Elvis hawezi kufanya peke yake, au unaangalia Pwani, Chanji hawezi kufanya peke yake, unaangalia Ochanda labda hawezi kushikilia Meru zima peke yake. Kwa hivyo unatuma jeshi la kwenda tu kusaidia. Waona, sio kwamba mara nyingi tukituma ni ile kuwadunisha correspondents ama wale reporters wetu wa nyanjani. Ni ule ushirikiano tu kwenda kuimarisha coverage yetu, kwa sababu lazima stand out, yeah?
Hatukatai, hatukatai makamu wa rais hatukatai, na pia waandishi wa kutoka Nairobi pia waende nyanjani pia waonje maisha ya huko kule DSA pia.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni sawa, lakini tunasema kwamba mkuwe na uhusiano kiasi kwamba mkienda mfanye. Tushaona waandishi wa One Media House wakipigana uwanjani. So tunataka kwamba mu strengthen ile relationship, working relationship. Ukienda pale ni kumsaidia nyinyi, ni kampuni moja, mnataka kutupatia habari, isikuwe ni kuonyesha ugwiji ama ujeshi ama kwamba wewe ni useless, mimi nimetoka Nairobi sasa wewe kaa kando. Ile ndio kitu tunaomba.
Nadhani mimi Victor, kwa miaka yote nimekuwa katika uwanja huo wa wanahabari, sijaona hilo likifanyika.
Naam.
Mimi binafsi sijawahi kushuhudia, kwa sababu pale Rift Valley tuseme kwa mfano, Elvis ako na live view.
Imefanyika sisi tuko na cases.
Mimi nitoke jijini niende na OB zima na crew zima. Unaona, tukiwa nayo tunaweza kuangazia vitu vingi na kwa upana hata zaidi. Si eti pale tunaenda kuwaonyesha nyinyi ni bure, hakuna kitu mnafanya.
Naam.
Mimi binafsi sijashuhudia, sijaona hilo likifanyika.
Sisi kule katika baraza la vyombo vya habari tuko na cases kama hizo nyingi.
Naam. Sawa, hiyo hoja imetosha. Kwa hivyo tuende kwa Wandera. Wandera, unasemaje? Nyinyi mara nyingi mnakaa tu katika makao makuu, kwa mfano mtakuwa Nairobi sana, ama mnafikiria mtakuwa pia katika vituo vingine, pengine maeneo ya iliyokuwa inaitwa mikoa, ili kutoa taswira ya nchi nzima kuhusiana na hili swala la uchaguzi?
Na mara nyingi tunakuwa na ile timu ambayo Zubeda naizungumzia. Kwa mfano kuna kule nakofanya kazi, kuna baadhi ya waandishi ambao watatoka Marekani kuja Nairobi.
Na idhaa tofauti tofauti zitaleta waandishi wa habari kuja Nairobi, lakini sasa watakuwa wanajiweka katika makundi tofauti tofauti. Kuna wale watakaokaa katika wataandamana na mgombea mmoja, mwingine ni wapi atakapoenda kupiga kura, na vile vile maeneo tofauti tofauti, hasa yale yanayotajwa kuwa yana nguvu katika ushindani huu wa uchaguzi mkuu, hasa kura ya urais. Kwa hivyo hiyo ndiyo inavyofanywa, na lakini sasa hiyo haimaanishi kwamba mtu anapotoka Marekani kuja Nairobi anamuondolea Wandera kazi yake. Hapana, nia ni kwamba watu waweze kuwa wawaze pamoja na kuweka nguvu, manake mara nyingi unakuta kwamba kuna visa tofauti tofauti hata vya kuwashambulia waandishi wa habari katika maeneo fulani, na ni vizuri watu wakiwa kwenye makundi. Lakini swala ambalo ningependa sana pia tuweze kulizungumzia katika maandalizi haya ya uchaguzi mkuu ni kwamba waandishi wa habari pia tunafaa kuwa na nidhamu. Manake katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2017, hasa maeneo ambako Raila Odinga alipiga kura, uliwakuta waandishi wa habari jinsi alivyosema Victor, waandishi wa habari wanataka kupata exclusive, mtu anataka kupiga picha Raila akipiga kura, lakini unakuta hamna nafasi kabisa. Hata unapata waandishi wa habari wanasimama juu ya zile ballot boxes, ha? Mtu anataka kupiga kura. Kwa hivyo inakuwa chaotic, ya. Kwa hivyo lazima pawepo na mpangilio sawa ambao utawezesha kila mtu kupata angalau nafasi ya kumwangazia yule mgombea wa urais au mgombea yeyote katika kiti cha ugavana au cha ubunge. Kwa hivyo kinachotendeka ni kwamba panakuwa na makundi tofauti tofauti ambayo yanawasaidia vijana. Nafikiri kile ambacho Victor alikuwa anakizungumzia sana ni kwamba kwa mfano tuseme rais ana mkutano Mombasa, na unakuta kwamba badala ya kutumia yule mwandishi wa habari wa KTN News ambayo yuko Mombasa, unakuta kwamba yule ambaye yuko Nairobi ndiye sasa anatajwa kuwa gwiji, anapelekwa wapi? Mombasa. Nafikiri hilo ndio Victor analizungumzia. Nafikiri si vizuri, hasa pia ni vizuri kuwapa wale waandishi ambao katika mashinani nafasi ya kuonesha ule umahiri. Maanake unapompa kamera na umwambie sasa tueleze moja kwa moja nini kinachotukia huko, unamwamini mwandishi huyo wa habari, na sasa huwezi kosa kumwamini kutokana na uzito wa taarifa ambayo inafaa kutoka katika eneo hilo.
Naam, asante sana Lorin. Huyu anatoka Kakamega. Lorin Lisanza anasema kwamba anafuatilia kipindi kwa njia nzuri sana. Anasema waandishi wa habari wanafanya kazi nzuri, lakini anasema ikiwa mtazubaa, sisi tutatumia social media kuangazia matokeo ya uchaguzi. Huyu nafikiria ni mwanahabari wa kujitegemea.
Hawana uwezo.
Kwa hiyo manake tuko karibu kumalizia.
Lazima.
Waandishi wa habari na suala la nidhamu wakati huu. Unajua kuna waandishi wa habari ambao ni wabunge kwa mfano kama kina Mohamed Ali na kadhalika. Hawa wakae kwenye vyombo vya habari hadi lini?
Asante Paul. Kwanza kabisa vile Kennedy amesema ni ukweli kwamba tuwe na nidhamu, na nidhamu pia tufuate sheria. Manake katika sheria ya Kenya tunapiga kura zetu ni secret ballot. Hata kupiga rais ama baba kuonyesha kura amepiga vipi, ile tayari umevunja sheria. Kwa hivyo sijui waandishi wao wanapigania kwa nini kwenda kupiga kuonyesha baba amepiga kura kivipi, ile ni against the law. Manake we use secret ballot. Kwa hivyo waandishi pia mjue sheria zetu za Kenya, itatupunguzia hii mambo ndogo ndogo, sio? Kitu ya pili, na vile umesema Bwana Paul, sheria inasema ukiangalia program code ya broadcasters inasema kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari ama wewe ni mmiliki wa chombo cha habari, unatakikana uresign kutoka active journalism na media ownership muda immediately campaigns are declared. Now Kenya huwa tuko campaign zetu I think ni 30 days, ni 3 months, 90 days. Kwa hivyo inasemekana kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari ama wewe ni mmiliki wa chombo cha habari, unatakana actually the language is distance and remove yourself from media house immediately election campaign starts. Kwa hivyo na watu wengi wamefikiria kwamba baraza ama watu wengine hatutaki waandishi waingie katika siasa, tukiwaeleza tu kwamba sheria inasema. Manake uliona hata juzi kule Kiambaa kuna mwandishi wa habari mmoja alikuwa amevaa t-shirt ya yellow ambayo ni ya UDA. Ilikuja kuleta matatizo sana. Kwa hivyo waandishi pia wajue vile wanavaa nguo. Mngeangalia Parties zikishatoa uniform zao mzivae vile, lakini 6 months. Kwa hivyo mtu kama wewe pengine kama uko na nia na madhumuni, ukitaka kwenda Likuyani mwezi wa March next year uondoke KTN, uache gari uende kule Likuyani uanze kung'ang'ana. Kwa hivyo ni about 90 days. I mean, haiko clear, lakini nimesoma ile ya BBC is more clearer. Inasema kwamba even kama vile Brian alikuwa anasema mwanahabari una support mtu, lakini kuna mambo tu ambayo unaweza fanya katika roho yako ama kwa bedroom yako. Kwa hivyo kama ni mtu unataka kupigia kura, shauri yako. Lakini wanasema kama juzi, na hili ni live thing, juzi tuseme Bwana Jalango openly aliingia ODM, akakuwa received na kila mtu akaona. Yeye bado ni mwanahabari, I mean, anafanya watu watamchukuliaje hata kama ni right yake. Kwa hivyo vile Brian amesema, ile perception yetu kama waandishi wa habari sometimes huwa inatusukuma kiasi kwamba kuna vitu ambao unaweza fanya nyuma ya tent, huwezi fanya mbele watu wakiona, kwa sababu watu na unajua siasa zetu hazijakomaa kiasi kwamba utaona ukishasema wewe una support mtu fulani, your name betrays you. Unakumbuka hayo maneno. Kwa hivyo pia ni safety issue kwamba ukishajitolea na ukaandika waziwazi kwamba wewe una support mtu fulani, huwa ina kuexpose kwa safety issues also. Other than professionalism is also safety issues become at hand. Kwa hivyo tunataka waandishi pia waangalie maisha yao, tusiwe tu carried away na kuonekana na kwa runinga na kung'ara, na huku nyuma unakuja kuumia, unapiga simu mniokolea hapa nimekwama. Kwa hivyo ni professionalism, hakuna mtu ambaye na tuna encourage. Kwa hivyo sasa tuko na waandishi wa habari karibu 8 katika National na Senate. Tunataka wakuwe hata 20, maanake watatusaidia kubadilisha Media Council Act na nini na nini. Kwa hivyo tuna encourage muende wengi, tutawapatia support.
Brian, manake tunamalizia kwa dakika moja, unasemaje?
Oh, najua kuna mengi tu ambayo labda muda haujaturuhusu kuzungumzia Nabiswa, lakini wakati wa uchaguzi unapata kwamba tasnia ya wanahabari na wanahabari kwa jumla, kuna masuala mengi ambayo labda tutahitaji kuendeleza mjadala huu kwa wakati mwingine.
Naam.
Kwa mfano, unapata kwamba kutakuwa na ile margins of fake news. Kuna video moja ya ajabu sana ilitokea ambayo ilikuwa inazungumza kuhusu Raila Odinga's 2030. Ikakuwa mitandaoni wakati wa kura za mwaka 2017. Sasa hivi kuna nyingine nimeanza kuziona zimeanza kutokea mitandaoni. Wanahabari watazichukulia namna gani wakati ambapo watakuwa wakiripoti? Tuna ile nini, tunaweza kujipata kwamba we are putting fake news hewani tukidhani kwamba ni taarifa za kweli. Kwa hivyo wanahabari ni wajichunge sana na kuhakikisha kwamba wanaweza kuangalia na kujua kwamba hii taarifa vile alivyokuwa akisema naibu rais wa KEG pale Zubeida, tuangalie zile applications ambazo tunaweza tukatumia kuhakikisha kwamba tunajua hii taarifa inastahili, hii ambaye hii nyingine haistahili.
Naam.
Mambo ni mengi Nabiswa ambayo labda muda hujaruhusu kuzungumzia, lakini vitu ni vingi sana ambavyo vinakuwa ni venye kuaffect.
Tutapanga kipindi kingine. Nimeona unaweza kusema mambo ya maana sana. Zubeda, Zubeda kwa dakika moja unasemaje, kisha mwachie Wandera dakika moja alafu tufunge kazi.
Bwana ameiva. Hata Kiswahili yenyewe iko sambamba.
Na kile cha muhimu ni ushirikiano, kile ambacho tumesisitizia ushirikiano baina ya vyombo vya habari, kwa sababu sasa hivi kutokana na janga la corona rasilimali zetu zimefinyika sana. Kwa hivyo ni muhimu tushirikiane kama vyombo vya habari kuweza kuangazia taarifa hizi kwa mapana kupitia ushirikiano wetu. Pia training katika, sio kutegemea tu KEG kuweza kufanya zile training ama MCK, vyombo vya habari pia viwekeze katika kutoa mafunzo kwa wanahabari kuhusu jinsi ya kuangazia taarifa kwa hali ambayo itawapa usalama wao wa kimwili na pia usalama wao wa kiafya, hasa wakati huu wa kipindi cha janga la corona. Na vile vile tuweze kuwekeza katika teknolojia ili kuona kwamba wakati ambapo hatuwezi kusafiri kutoka nje, tunaweza kutumia teknolojia kupea kila mmoja nafasi ya kuweza kuangazia sera zake na kuweza kujiuza kwa wananchi. Na la muhimu zaidi, tufuate kile ambacho mwananchi anasema, sio sisi tumuelekeze mwananchi kwa njia ambayo sisi ndio tunataka, ambayo ndio hali ambayo huwa tunapitia nyakati nyingi ama tunalaumiwa kufanya wakati mwingi.
Naam.
Tuangazie vitu ambavyo vinamfaa mwananchi. Tuangazie sio matusi ya wanasiasa, ni je, kile ambacho wanakisema kitamfaa vipi mwananchi. Tukibadilisha mikakati yetu, strategy zetu kuhusu jinsi ambavyo tunaangazia, kwa sababu sasa hivi kutokana na corona ni dhahiri kwamba hatutaweza kufika maeneo mengi.
Naam.
Ni muhimu tuketi chini tuangazie strategy ambayo itatuwezesha kuangazia kampeni, kuangazia siasa, kuangazia uchaguzi kwa njia ambayo inamfikia mwananchi popote alipo.
Naam.
Asante sana Nabiswa kwa fursa hii.
Asante. Wandera, sekunde 30. Wewe ni VOA, taarifa zenyu fupi fupi.
Mimi ningependa tu kueleza kwamba wanahabari tuna jukumu la wataarifu wananchi. Kwa hivyo tuamue, iwapo tunataka kuwa wanahabari tuwe wanahabari, lakini iwapo tunataka kuwa mashabiki wa wanasiasa, basi kuna uwanja kule nje, tujitose katika ulingo wa kisiasa. Lakini ukiwa mwanahabari, angazia taarifa ambazo ni za wanahabari, unasawazisha na unaweka kwenye mizani kufahamu jinsi unavyofaa kuripoti taarifa hizo, lakini tusiingize ushabiki wa kisiasa katika uandishi wa habari. Unapofanya hivyo unajidunisha na umma utakugeukia.
Naam, asante sana na kwa tuo hilo la mwanahabari wa VOA Bwana Kennedy Wandera, ndio tunafika mwisho. Tumekuwa tunajadili suala zima la wanahabari na uchaguzi. Tumekuwa na Victor Bwire ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya mafunzo katika Baraza la Vyombo vya Habari. Tumekuwa na Brian Obuya, mwanahabari ambaye ni mchanga lakini anaelewa mambo makubwa. Hali kadhalika tumekuwa na Zubeda Koome, huyu ni naibu rais wa jukwaa la wahariri, na vile vile tumekuwa na Kennedy Wandera kutoka VOA. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Namuona Cecilia Wakesho Mathuva yuko tayari amejaajaa kabisa kushuka na KTN leo weekend.